Tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Hii ni miongoni mwa kauli ambayo ilitolewa jana Mei 30, 2025 pale jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa viongozi na wanachama wa chama kikuu cha upinzani wameguswa na kauli hiyo kivipi na imekuwa kuwaje mpaka wameweza kuibuka na kutoa maoni yao juu ya kile ambacho kilitokea jana pale katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center. Mei 30, 2025 ulikuwa ni uzinduzi wa ilani mpya ya Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka 2025. Sasa ungana nami, mimi naitwa Manoni, lakini hii ni Habari Digital. Leo niko na wewe, lakini usisahau pia kusubscribe. Bana, viongozi na wanachama wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania wameguswa na kauli iliyotolewa Mei 30, 2025 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM dhidi ya mbunge wa jimbo la Kawe Askofu Josephat Gwajima. Je, ni kauli gani ambayo imepelekea kuendelea kukipa nguvu na kuendeleza mapambano chama hicho kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema? Hebu tujikumbushe kwa sekunde japo kadhaa na kisha tuangazie yale ambayo yameibuliwa na hawa wanavyama na viongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Chadema.
Kwa hiyo ukicheza ngoma si yako utaharibu na utajulikana tu, lazima utasema mie siye jamani. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo twendeni tu, tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje. Hamna kuoneana aibu wala haya. CCM oye! Wajua kule Zanzibar kuna mtu aliimba, mcheza ngoma si yake lazima ataharibu. Akasema hawi sawa na wenzake, yeye anakuwa majudhubu. Majudhubu ni mtu ambaye hazimo hazimo hivi. Kwa hiyo ukicheza ngoma si yako utaharibu na utajulikana tu, lazima utasema mie siye jamani. Ndio haya yanayotokea. Kwa hiyo twendeni tu.
Umesikia kauli ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo imewaibua viongozi na wanachama wa chama cha upinzani nchini Tanzania na kuwafanya waweze kutoa maoni yao kwenye majukwaa mbalimbali. Tuanze na Godbless Lema ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwa katika jukwaa huko wilayani Moshi. Nini ambacho Lema alikizungumza kutokana na kauli hiyo ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Rais?
Sijui kama mmeelewa Moshi. Moshi hamnielewi. Mkinielewa mtaogopa. Huyu ndio rais wa nchi, ndio mlinzi amani namba moja nchini, ndio mlinzi wa sheria na katiba namba moja nchini. Gwajima anamwambia Mheshimiwa Rais, kuna watoto wametekwa, Mdude amechukuliwa chumbani kwake mbele ya mke wake, Mdude ameondoka naye. Soka alikuwa hajafika miaka 30, hatujui yuko wapi. Neli alichukuliwa kwenye basi, tukaenda kuokota maiti. Rais anasema
Sikiliza Godbless Lema ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche hakuwa mbali zaidi na yeye kupitia ukurasa wake wa X ambao zamani ulifahamika kama Twitter. Alitwiti hii tweet na ambayo naisoma hapa muda huu kupitia Habari Digital. Aliandika hivi John Heche, na nukuu: Askofu Gwajima amezungumza kuhusu haki ya kuishi. Askofu Gwajima amezungumza kuhusu watu kutekwa na kupotea. Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu, badala ya kujibu hoja hiyo anafanya kejeli. Utasemaje kwamba rais hajui haya matukio? Watanzania, tusikubali nchi yetu kugeuzwa jehanam kwa manufaa ya watu. Huu ni ujumbe ambao umewekwa pale kwenye ukurasa wa Twitter wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Sasa kumekuwepo na maneno mengi baada ya siku ya jana kuisikia ile kauli ambayo ilitolewa, lakini kubwa wengi wakiendelea kujiuliza, je, Gwajima ataendelea kulitetea jimbo lake ama atahamia chama kikuu cha upinzani Chadema? Na akihamia kule, je, uchaguzi utafanyika? Ni yapi ambayo tunategemea kutoka hapa kwenye ardhi ya 255? Mimi naitwa Manona, hii ni Habari Digital. Tukukumbushe tu ya kwamba kwa maoni na ushauri tuandikie hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Habari Digital. Kule Instagram pamoja na Twitter ama X natumia @HabariDigital. Hadi wasaa mwingine, lakini pia tuambie maoni yako. Nadhani Gwajima atapindua meza ya kibabe ama itakuwaje? Kwa sababu kule huku inasemekana kwamba ni ngoma ambayo hawezi kuicheza, yani ngoma ambayo wanaicheza yeye hawezi kuicheza, kwa hiyo inabidi akae pembeni kwa ajili ya kuweza kuwapisha watu wengine waweze kucheza ngoma hiyo na waweze kuelewana kwa pamoja. Tuandikie maoni yako hapo chini chap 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 kwa haraka. Usisahau ku like, ku comment na kusubscribe. Bye.